Ni katika hospitali ya wilaya ya Mbozi iliyopo Vwawa ambapo majeruhi wa tukio hilo la kutaka kuliwa na simba amelazwa katika hospitali hii ambapo kwa sasa anaendelea vizuri, lakini Wasafi imefika eneo hili na kuweza kuzungumza naye kutuambia hali halisi ilikuwaje.
Kwa Jumapili ya wiki iliyopita tukawa tumepata taarifa kwamba kuna simba yuko maeneo ya Nafu kwa Magamba. Wakati huo huo tukiwa chini ya muhifadhi kwa maana ya afisa maliasili wilaya ya Mbozi na sisi tukiwa kama kikosi cha doria wilaya ya Mbozi, alitutaarifu tukakimbia mara moja. Tulipofika eneo la tukio tukaambiwa kwamba alikuwepo lakini amehama, na ni kweli tujaribu kutafuta hatukufanikiwa. Mnamo juzi tukaambiwa amehama, yuko Mtunduru mpakani mwa Songwe na Mbozi, wilaya ya Songwe na wilaya ya Mbozi. Tukajaribu kuongeza nguvu pamoja na wanakijiji. Baada ya kama lisali moja akawa ametokea katikati ya watu, maana aliunguruma, wale raia wakatawanyika sababu ya uoga, akawa amepita katikati yetu. Kwa hiyo sisi kama askari tukiwa na silaha tukashindwa kushambulia kwa sababu ya mazingira yalitubana kidogo. Kabisa tujigawe wenye silaha tuweze kusogea eneo ambapo wamekimbilia au uelekeo wake. Baada ya kufika sehemu alionekana, jaribu kupiga risasi ya kwanza nikawa nimempata, alianguka, akanyanyuka. Nikapiga ya pili pia akaanguka. Sasa bahati mbaya, kwa sababu ni sehemu ya makorongo, mwenzangu akawa yuko upande wa chini, akawa hawezi kusupport. Ile ya tatu sasa ikawa imejamu ile silaha yangu, kwa hiyo haiwezi kutema ganda. Alivyoona nahangaika vile, aliruka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akawa anakuja mwilini. Kwa hiyo ilibidi nitupe silaha chini, nikamate miguu ya mbele, ndipo nilipoanguka naye chini, na kwa sababu lengo alikuwa ni kunikamata shingoni, kwa nilikunja goti nikajizungusha, kwa kichwa changu kawa mkiani kwake, alafu goti likawa ndo limeenda upande wa kichwani kwake. Ndipo alipofanikiwa kuning'ata sehemu ya kiunoni hapa mpaka sehemu ya paja. Nilipata kwa ujasiri, nasema ni neema tu ya Mungu kwa sababu kile kitu kinatisha. Nilijaribu kumgonga kidogo na kile kitako cha bunduki na wenzangu wakawa wamefika. Kwa alivyoniachia wenzangu wakawa wamemmalizia. Nadhani angenivunja hata mfupa. Kwa kilichonisaidia pia kuna simu hapo aling'ata, kwa jino moja ndo liliingia zaidi upande wa chini, ile lingine lilikuja likapita kwenye hii simu. Na maana alivyong'ata ili anyofoe hii nyama, nadhani meno yaliteleza. Kwa hiyo akawa amefanikiwa kunijeruhi zaidi upande wa chini kuliko hapa juu. Jino. Lakini pia kutoka kwenye simu bado jino lilipita. Nadhani yule mkandamizo.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Mbozi Dr. Benjamin Nyaga amethibitisha na kukiri kumpokea majeruhi huyo.
Tarehe 23 mwezi wa 7 2024 tuliweza kupokea majeruhi mmoja mnamo saa 1 jioni. Tuliweza kupokea majeruhi mmoja kwa majina anatambulika kama Samuel Esau Kamnyogi mwenye umri wa miaka 36. Alikuwa na majeruhi upande wa paja la kushoto, lakini pia hayakuwa ni makubwa sana. Alikuwa amejeruhiwa na simba kwa alivyoeleza. Yeah.
Sheria zetu za uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa wanyamapori, tunatoa elimu kwa wananchi kwamba akiona kuna mnyama yeyote kama ni simba, mnyama yote ambaye ni mnyama pori, kwa sababu wanyama hawajawahi kuwa rafiki na binadamu hata siku moja. Cha kwanza lazima kwanza atoe taarifa, akiona asifanye chochote. Kwanza jihami, atoe taarifa upande wa wataalamu, upande wa halmashauri ya Mbozi. Anaweza akatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, akatoa kwa mkurugenzi, ama akatoa taarifa kwetu kwa sisi watendaji wa ambao tuko chini ya mkurugenzi, ili tuweze kuchukua hatua za kisheria. Simba alikuwa ni simba wa jinsia ya kiume, Kwa sababu wana muonekano wao, hata picha ukiangalia anakuwa na manyoya mengi upande wa shingoni, lakini pia alikuwa na uzito ambao uko zaidi ya kilo 800. Alitoka maeneo ya Songwe, tunasema inaitwa Rukwa Rukwati Game Reserve. Madhara ya Simba, Simba kwanza amesababisha madhara makubwa hasa upande wa upotevu wa mali au mifugo ya wananchi. Mojawapo, kijiji cha Magamba alikula punda mmoja. Upande wa kijiji tena cha Mtunduru alikula ng'ombe watatu, lakini Mtunduru hapo hapo tena aliweza kula tena ng'ombe mwingine. Kwa Bwana Hamisi Lighton alikula mbuzi wawili, lakini pia kwa Bwana Moshi Elias alikula ng'ombe mmoja. Lakini ukija tena hapa kwa upande wa Waziri Mwasaranje Mtunduru alikula mbuzi wawili. Kwa hiyo ni simba ambaye alikuwa ameendelea sana kwa ajili ya aliendelea pia kudhuru kila siku. Mfano siku ya kwanza, siku ya tulipokuwa tunaenda tarehe 27 alikula mbuzi wawili, akajeruhi na punda mmoja, na jana yake pia alikula ng'ombe mmoja.
Na kutoka katika hospitali hii ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Haika Rayman, na hii ni Wasafi Media.